Mstari wa 3 hadi 11.
Biblia inasema, akasema, hakika nawaambia,
Tumia maiki.
hakika nawaambia, huyu mjane maskini
Luka 21 mstari wa 3 hadi 10.
Tasoma. Na watu kadha wa kadha walipokuwa wakiongea habari za hekalu, jinsi lilivyopambwa kwa mawe mazuri na sadaka za watu, alisema, haya mnayotazama, siku zinakuja ambapo halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Andika.
Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni ishara ya kuwa mambo hayo ya karibu kutukia? Akasema, angalieni msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndiye, tena majira yamekaribia. Basi msiwafuate hao. Nanyi mtakaposikia habari za vita na fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni.
Sasa huyo ni Yesu alikuwa anaonyesha hekalu wakati ulivyokuwa limejengwa. Unabii huu ulitimilika. Nasema unabii unaweza ukatokea kwa mara mbili. Ulitimilika wakati ule wa mwaka wa 70. Hekalu ile lilibomolewa. Wayahudi wakatawanyika duniani kote. Jamani, nilifundisha hivi vitu. Narudia tu kwa maana nyingine. Kwa hiyo litawanyika, lakini utarudia tena. Lile hekalu litajengwa. Miaka hiyo 7 ya dhiki kuu litajengwa lile hekalu. Wayahudi wataanzisha ibada zao. Mpinga Kristo akitaka kufanya nao pamoja, kujionyesha kama mwema, lakini atakuwa na hila, atataka kuingiza ibada zake za kishetani. Wayahudi watashtuka. Na ukisoma vizuri utaona kwamba wakati hao Wayahudi watakimbia tena kipindi cha dhiki kuu, watachukua na mataifa yote. Hata hili taifa la Marekani ambalo linawatetea litawageuka. Wayahudi watachukiwa na dunia nzima ili unabii utimie kwa sababu ya kumkataa Yesu. Jamani, mnanielewa? Sasa haya alikuwa anazungumzia, walikuwa anawaeleza kuhusu dalili gani zitakazotokea. Anasema mtakaposikia hayo habari za vita, fitina, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho bado. Alafu mstari wa 11 anasema kutakuwa na matetemeko na makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali. Sasa matetemeko yametokea ni kama kitu cha kawaida. Njaa imetokea kitu cha kawaida. Vita ndio, yaani watu sasa hivi hawashtuki hata vita. Yaani unabii wa haya mambo yote yametokea na tauni mahali mahali. Sasa hili neno tauni ni magonjwa ya kuambukiza yasiyo na tiba. Watu hawajui kwamba tuko mwisho. Tauni ni magonjwa ya kuambukiza yasiyo na tiba. Kwa hiyo hata unapozungumzia corona ni ugonjwa huo umetengenezwa na wanadamu, lakini lazima utimize unabii, umeachiliwa. Sasa unataka unabii usitimie? Yesu asirudi? Jamani, mnataka Yesu asirudi? Mnataka Yesu asirudi? Yaani mimi nashangilia hapa. Nafurahi maana ukombozi wangu uko karibu. Na utaona Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi, mniaonapo hayo changamkeni, inueni macho yenu juu, maana ukombozi wenu umekaribia. Mimi ninapoyaona haya ninajua tunaenda kutawala dunia. Tumedharauliwa sana, tumechekwa sana, tumesemwa sana, lakini tunaenda kutawala dunia hii. Hiyo ukatae upinge ndio halisi. Yaani dunia tunaenda kuitawala. Si wanatucheka sasa hivi, walokole wanapiga piga kelele tu hapo. Yaani dunia hii, ndio maana kwa mimi mshike Yesu vizuri. We taabu yote ya dunia hii, magonjwa haya yote, matatizo, umepata shida, alafu vitu vidogo vinakudanganya, vinakutoa kwenye imani. Sasa hii Yesu alikuwa anawaambia hayo hayana budi kutokea, tauni mahali mahali. Sasa tauni ndio haya. Hiyo corona inajigeuza geuza hii. Mara leo Delta, mara leo sijui inaitwaje atomic, sijui inaitwa nini. Zinajigeuza. Hayo utadunga hiyo kwanza, mara itakuja nyingine, mara itakuja. Yaani nataka niwaambie, huwezi kuzuia pigo la Mungu juu ya dunia.
Jamani, sio mimi. Misri aliwaambia hivi, pakeni kwenye miimo na kizingiti. Ule ni mfano wa kupaka damu ya Yesu. Mtu unapompokea Yesu, una maana unalindwa na damu ya Yesu. Sasa wengine wananiuliza, sasa watakatifu hawafi? Tunakufa kwa wakati, tutakufa kirejareja. Yaani kufa kupo, lakini tutakufa kwa utaratibu. Kwa hiyo ni muhimu sana tujue kwamba wakati huu ni wakati wa kutimizwa unabii. Ni wakati wa kutimizwa unabii. Anasema hayo yote ni mwanzo, hayana budi kutukia. Sasa unataka asitukie? Eti sasa unataka yasitukie haya? Hayana budi kutukia bwana. Kwa hiyo ona kitu cha kawaida, na ukishajua kwamba hayana budi kutukia, Yesu amesema hayo yote, matetemeko, njaa, magonjwa, hayana budi kutukia. Kwa hiyo unakaa una relax, huna hofu, unajua ni wakati wangu, ni wakati wa kutamba. Na hata kama utaondoka wewe unaenda mbinguni bwana, kwani hapo unataka kukaa milele? Sasa unatafuta njia mbadala ya nini? Haitakusaidia. Jamani, si tuliomba hapa tukapona. Sasa hebu tuangalie baadhi ya sababu za kupoteza matumaini. Sababu za watu kupoteza, mbili tunazungumza kwa ufupi sana. Za kupoteza matumaini au mwelekeo, imani. Kuna baadhi ya sababu zinazosababisha watu wapoteze matumaini, imani au mwelekeo. Unajua sasa hivi watu, mpaka watu wa Mungu wamepoteza mwelekeo. Mwelekeo, matumaini. Jambo la kwa sababu ya kwanza niliyoiona, hawasomi Biblia na kujua nyakati tulizo nazo. Watu hawasomi Biblia. Wewe niambie, wiki umesoma Biblia mara ngapi? Sema ukweli, wewe mwenyewe ujijibu, ujiambie alafu ujijibu. Wala huna haja ya kunyosha mkono kama shuleni. Biblia tunachukua siku za ibada. Biblia ikifika ndio unapiga. Jamani, ibada leo, ibada ibada. Kumbi Biblia, tafutia Biblia yangu kama ni baba. Sijui uliweka wapi mama fulani. Uliweka wapi? Ukorona mbona umecheka sana au ndio nia fanya nini? Ndio nimekugusa. Jamani, tusitafute Biblia siku za ibada. Kwa hiyo kuto kusoma Biblia kinakusababisha usijue dira. Usione kwamba tuko kwenye nyakati gani. Kwamba zilitabiriwa. Haya mambo yote yalitabiriwa kwamba usitishwe, usipoteze mwelekeo. Mstari ule wa 9. Yesu sio mwongo, lazima atimize yote aliyoyasema. Jamani, Yesu sio mwongo. Luka 21:33 nasema hivi, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Yaani aliyosema haya yote, alisema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Vita havitakoma. Matetemeko lazima tokee. Vita lazima tokee. Tauni, magonjwa yasiyotibika lazima tokee. Pamoja na corona lazima itokee. Watu wanapoteza matumaini, imani, hata watu wa Mungu waliookoka kwa sababu ya matukio yanayotokea duniani, vita, majanga kama nilivyosema. Luka 21:28 inasema hivi, hili neno linanitia moyo sana. Anasema basi mambo haya yaanzapo kutokea. Sikia hilo neno. Yaani tunapoona mambo haya yanaanza kutokea, anasema changamkeni mkaviinue vichwa vyenu kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Hili neno linanifurahisha sana. Basi myaonapo hayo mambo yanaanza kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umekaribia. Walikuwa wanaambia wanafunzi miaka karibu mingapi ilipita. Sasa sisi tumeona kuanza haya mambo, eti tunaanza kuinama. Corona jamani, corona jamani, hali mbaya jamani, hali corona neno. We changamka bwana, changamka, usiogope corona. Usiogope corona, changamka. Unabii lazima utimie. Jamani, mnanielewa? Yaani Yesu hawezi kurudi bila haya matukio kutokea. Kwa hiyo acha kuikuza